Baada ya wadau na taasisi mbalimbali hapa Tanzania kulaani kwa sauti kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia ambacho kimeripotiwa kilimtokea msichana mmoja ambaye pia anafahamika anatoka katika mtaa wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, ambaye amebakwa na kulawitiwa. Binti huyu aliyetendwa unyama huo na watu waliotumwa na bosi wao afande, sasa wanasakwa kwa udi na uvumba na vyombo vya usalama. Naona taarifa hii imeweza kuripotiwa rasmi na Jeshi la Polisi Tanzania na kutolewa taarifa rasmi kupitia peji yao rasmi ya Instagram na kusema hivi na nukuu: kwenye mitandao ya kijamii inaonekana video inayosambazwa ikimuonyeshwa binti anayesemekana ametokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akidhalilishwa na kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki, kwani ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Tunapenda kutoa taarifa kuwa jeshi la polisi limeshaanza kulifanyia kazi tukio hilo ovu na la kulaaniwa. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia ni kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu mwenzetu. Pia tunatoa wito kwa mwenye taarifa ya kuhakikisha mkono wa sheria unawafikia kwa haraka waliofanya ukatili huu, asisite kutusaidia kwa kutupa taarifa au kumpatia kiongozi yeyote yule wanayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo, au toa taarifa kupitia namba hii 0699998899. Imetolewa na David A Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. So baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo, lakini pia jeshi la polisi la Tanzania limeweza kutoa statement nyingine ambayo ni taarifa kwa umma. Naomba nikusomee kidogo hapa ili uweze kuielewa. Na statement hii inasema: leo Agosti 4, 2024, jeshi la polisi tulitoa taarifa ya kusambazwa katika mitandao ya kijamii picha ambazo zinamuonesha binti mmoja akifanyiwa vitendo vya kikatili ambavyo ni kinyume na sheria, utamaduni wa Mtanzania na kinyume cha haki za binadamu. Tulieleza jeshi la polisi tulishaanza kulifanyia kazi tukio hilo ambalo ni la kinyama na la kulaaniwa. Aidha, tulitoa wito watu wasiendelee kusambaza picha hizo kwani ni kinyume na sheria, lakini pia kwa kufanya hivyo ni kuendelea kumfedhehesha na kumtesa kisaikolojia Mtanzania mwenzetu huyu. Pamoja na wito huo, bado wapo baadhi wanaendelea kusambaza picha hizo kwenye mitandao ya kijamii na kutumiana kwenye makundi mbalimbali. Kutokana na vitendo hivyo, jeshi la polisi linaelekeza wanaofanya hivyo waache mara moja, kwa sababu ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015. Pia kwa yeyote yule mwenye picha hizo azifute. Wakati tunaendelea kuwatafuta na kuendelea kuwakamata waliofanya kitendo hicho cha kikatili kisichovumilika, tutawakamata pia watakao kaidi agizo hili na kuendelea kusambaza picha hizo. Imetolewa na David A Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu polisi Dodoma. Umeona? So hizo ni taarifa kutoka jeshi la polisi la Tanzania, lakini kikubwa zaidi ambacho wengi wameendelea kukipinga ni kutokana na kitendo hiki, lakini kwa upande mwingine jeshi la polisi limeshaingilia kati na limetoa onyo kwa wale wote ambao wanaendelea kusambaza video hizi. Lakini pia kama mfuatiliaji na mtazamaji wa video hii ndani ya Kiswahili TV una video yako ambayo pia inahusisha tukio hili, basi jeshi la polisi limesema hiyo ni kosa la kisheria kwa makosa ya kimitandao ya mwaka 2015. Kwa hiyo inatakiwa uifute haraka iwezekanavyo, iwe video iwe picha yoyote ambayo inahusiana na tukio hili, kwa sababu kisheria au kibinadamu unaendelea kumdhalilisha binti huyu aliyeweza kufanyiwa vitendo hivi. So watu mbalimbali wa maarufu pia Tanzania wamekuja wamekemea vikali kuhusiana na tukio hili, lakini wengine akiwemo Nana Doris, yeye anasema I have watched the video and all I can say ni hawa watu watafutwe na wapewe hukumu ambayo itakuwa fundisho kwa wengine. This is no, hapana jamani. Unaona, so sio huyo tu, wengi pia wamekuja kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Instagram, ikiwemo mtandao X zamani kama Twitter, Facebook, pia wameingia TikTok. Wote wameweza kutoa maoni yao kutokana na tukio hili ambalo limeweza kutokea jijini Dar es Salaam siku kadhaa zimeweza kupita. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari la Kiswahili TV. Naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa taarifa zingine ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.